Tunashuhudia hapa Workers Compensation Fund inakwenda kufanya kazi nzuri ya kuiwezesha CMA ili itekeleze majukumu yake sawa sawa. Jambo hili ni zuri sana, huku tukielekea maadhimisho ya tarehe 1 mwezi Disemba, siku ambayo tunaweka kumbukumbu, tunaadhimisha kumbukumbu ya uwepo wa tatizo la ugonjwa wa ukimwi nchini. Lakini kwangu ninasema itakuwa ni tarehe 1 inayoipelekea taifa hili kwenda kusherehekea miaka 60 toka tumepata uhuru wa taifa letu. Sasa kipekee napenda kuwashukuru sana sana wakuu wote, wakurugenzi na viongozi wa taasisi zote, lakini leo kwa namna ya pekee nikushukuru sana Dr. John, nikushukuru sana kaka yangu Nuhu kwa kuona umuhimu wa kufanya kazi kama one government, lakini kama taasisi moja, kwamba ninyi wote mko chini ya umbrella moja, ili kuhakikisha kwamba mmoja anapogundua changamoto ya mwenzake anaamua kusimama naye ili kuweza kumsaidia.
Shukuru sana.
Na ni kweli kabisa, bila kufanya kazi kwa umoja, sisi hizi taasisi zinategemeana. Ongeza sana sana kwa kikao hiki cha leo na mwaliko huu, nimeshuhudia kwamba maagizo yangu yameanza kutekelezeka. Na ninaamini kwa takwimu ambazo nimepewa na CMA, hizi kesi 1060 zinazosubiri huko Dar es Salaam, vitendea kazi vikishapatikana hivi vinavyotolewa leo na uvamizi wa wataalamu wetu wasuluhishi na waamuzi wakifika pale Dar es Salaam, mwezi wa kwanza nitapata taarifa nyingine. Kazi nzuri itakuwa imefanyika. Leo tayari kwa muda mfupi tumeshapata kompyuta na laptop zinazofikia kama 55. Ni lazima hiki ndio kitendea kazi cha muhimu. Hukumu gani kwenye kipindi hichi cha sayansi na teknolojia iandikwe kwa mkono? Haisomeki. Kila mtu kajaliwa kuandika mkono wake kwa maandishi anayoyajua yeye mwenyewe. Hivi ni vitendea kazi muhimu sana, na niwaombe Workers Compensation Fund, mkiweza endeleeni kuongeza. Endeleeni kuongeza. PSSF mko hapa, NSSF mko hapa, CSR zenu mkiweza mna donate tena kuifanya CMA iendelee kufanya kazi yake vizuri.
Kwanza nakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kwenye hafla hii fupi ya makabidhiano ya vitendea kazi vya taasisi zilizoko chini yako. Na kimsingi kwa leo ni makabidhiano ya kompyuta ambazo tunazitoa sisi WCF kuja kwenye taasisi yako ya CMA. Mheshimiwa Waziri, makabidhiano haya ni utekelezaji wa maelekezo yako ambayo ulisema kwamba taasisi hizi ziweze kufanya kazi kama ndugu. Tumetii maelekezo yako na tumetambua kwamba kwa kufanya kazi kwa pamoja ndipo tunaweza tukafikia malengo yetu individually kama taasisi, lakini collectively kama ofisi yako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri. Tunatambua kwamba mmoja wetu kama atakimbia mbio na uwezo wake alionao na akawaacha ndugu zake nyuma, hatatoboa yeye peke yake. Na ndio maana tukaona ni vema tukavutana kwa nguvu tulizo nazo, kwa jinsi ambavyo tunatofautiana, ili kusudi kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumekabidhiwa kama taasisi yanafikiwa, na tuna uhakika Mheshimiwa Waziri kwamba tukifikia malengo haya sisi kama taasisi, na wewe nyota yako itang'aa kwamba tumefanya kazi pamoja vizuri.
Mheshimiwa Waziri, mwenzangu amesema ni kaka. Undugu kati ya WCF na Kazi na OSHA ni undugu wa damu. Historia inatuambia kabla yake, kabla hajazaliwa OSHA au WCF, majukumu hayo yalikuwa yanatekelezwa na mtu mmoja, lakini baada ya kuzaliwa ndio imekuja OSHA, CWF na taasisi zingine. Kwa hiyo undugu wa taasisi hizo, Mheshimiwa Waziri, ni wa damu, ni undugu ambao sio tu umezaliwa karibuni. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, jukumu kubwa la CMA ni kutatua migogoro na kuandika maamuzi. Kuandika maamuzi na kusuluhisha. Sasa bila vitendea kazi ambavyo wenzetu leo wanatusaidia, Kwa kweli jukumu hilo hawezi kufanikisha, hawezi kufanya kwa mafanikisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa DG kwa fidia, kwa kubali kusaidia, lakini sana tunakushukuru Mheshimiwa Waziri ambaye kwanza uliagiza nyinyi watoto sita kwanza shikamaneni, halafu saidianeni, na agizo lako limezaa matunda. Sio mara yake ya kwanza kutusaidia Mheshimiwa Waziri. Mara ya kwanza alitusaidia laptop 10 na ndio zilizochangia malalamiko ya wananchi kuchelewesha hukumu zao kupungua. Lakini mara hii anatusaidia kompyuta 10 na sisi wenyewe tumejitahidi, tumenunua kompyuta 45. Kwa wasili yetu ndogo ile ile tumejibana, tumenunua 45. Sasa hivi Dar es Salaam wasuluhishi na waamuzi wote wanachapa hukumu wao wenyewe. Kwa hiyo jambo la hukumu zinachelewa kwa sababu ya kompyuta kwa Dar es Salaam tumeshamaliza. Kwa hiyo tunahamia mikoani sasa. Kwa hizi 10 tayari mgao management ya tume imeshagawa hata kabla ya kupokea laptop kompyuta zenyewe, tumeshaona ziende mikoa ipi ambayo kimsingi na mlundikano makesi mengi. Na ndio nasema wa kwanza kwa kushukuru ni Mheshimiwa Waziri ambaye uliliona hilo. Peke yetu CMA tusingeweza.